Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 26. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito, maaskofu. Tuanze na Timotheo. Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Timotheo anamweleza Timotheo kama mwanaye mpendwa katika imani na mfuasi wa karibu kabisa. Timotheo alikuwa mwenyeji wa Listra nchini Uturuki. Baba wa Mtakatifu Timotheo aliongoka akawa Mkristo wakati Mtakatifu Paulo alipomkuta katika mji wa Listra, mji wake alimozaliwa, hivyo akaongozwa na Paulo. Inaaminika kuwa Timotheo alikuwa Mkristo wakati wa safari ya kwanza ya Paulo ambayo ni ya kimisionari kule katika mji wa Listra mwaka 47. Wakati Timotheo alikuwa na umri wa miaka 15 mambo haya yalipotokea. Paulo alikutana naye tena miaka 4 baadaye. Akamkuta Timotheo akiendelea kukua vema katika fadhila zote, akisifiwa na waumini wa Listra na Ikonio, hata Mtakatifu Paulo akaamua kumchukua kama mwanafunzi wake mpenzi katika safari zake za kimisionari. Ili Timotheo aweze kupokelewa vema na jumuiya ya Kiyahudi, Paulo aliamua kumtahiri. Timotheo alikuwa msaidizi wa karibu wa Mtakatifu Paulo katika kueneza Injili katika miji ya Ugiriki na Uturuki kwa miaka 13. Timotheo alikuwa mdogo na mwoga, hata Paulo alimshauri akimtia moyo akisema, mtu yeyote asikudharau kwa sababu wewe ni mdogo. Hukupewa roho ya uoga, bali roho ya ujasiri na kumhubiri Kristo. Timotheo alipewa daraja ya uaskofu na Mtakatifu Paulo ili awaongoze Wakristo wasiokuwa Wayahudi. Akawa askofu wa jimbo lake la Efeso, Uturuki. Na Mtakatifu Yohane Damasceni anasema kuwa Timotheo akiwa Efeso alihubiri kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Naye Yohane Mwinjili anamwelezea Timotheo kama malaika wa kanisa la nchini Efeso. Timotheo alikuwa mpendevu kwa asili na mwenye afya dhaifu, hata Paulo alimpenda na kumchukulia kama mwanaye. Alimchukulia pia kama mfuasi mwaminifu, akampenda na kumchukulia kama rafiki mpendwa na mfanyakazi mwenzake katika utume. Katika mji wa Efeso palikuwa na hekalu la Diana, mungu wa kike. Kila mwaka watu walizoea kutolea dhabihu sanamu na kuzitembeza wakicheza ngoma za kipagani na kuimba nyimbo zisizofaa. Siku moja Timotheo aliwakaripia hao wapagani, hata wakakasirika sana, na kwa amri ya Kaisari Nerva Augusto wakamrukia Timotheo na kumpiga kwa mawe hadi kumuua. Mwenyewe Mtakatifu Tito ni kuwa alikuwa mfuasi mwingine mpendwa wa Mtume Paulo. Tito alikuwa mwenyeji wa mji wa Antiokia. Mtakatifu Tito alizaliwa na wazazi wa pagani na alitumwa Yerusalemu kukusanya ripoti ya miujiza aliyofanya Yesu, na pale aliongoka na kuwa mmoja kati ya wale wafuasi 72 wa Yesu. Mtakatifu Paulo alichagua awe msaidizi wake katika kazi ya kueneza Injili. Pia alikuwa mkalimani na katibu wa Mtume Paulo. Tito alikuwa na moyo wa kimisionari, ndiyo maana Paulo alimheshimu sana na kumtegemea katika kazi hiyo. Paulo alipokwenda Yerusalemu kwa mtaguso wa kwanza wa kanisa, Tito alikwenda pamoja naye.
Miaka 5 baadaye Paulo alimtuma kutoka Efeso kwenda katika mji wa Korinto kuwapatanisha Wakristo ambao walikuwa wamegawanyika na kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia kanisa la Yerusalemu ambalo lilikuwa katika hali ya uhitaji mkubwa. Mwaka 64 Tito aliwekwa na Paulo kuwa halifa wake, akawa askofu wa Krete. Naye Tito aliendeleza kazi ya kitume aliyoianzisha Paulo kisiwani mle. Paulo alimwandikia barua kumweleza namna ya kuwasimika wazee wa kanisa. Mwaka 65 Mtakatifu Tito alikwenda Dalmatia, Yugoslavia kuhubiri Injili. Baadaye alirudi kisiwani mwake Krete mwaka uliofuata, na ndiyo mwaka huo huo alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 94. Askofu Tito alipambana vikali na miungu ya uongo. Wakati mmoja alipita mbele ya hekalu la Yupita. Huyu alikuwa ni mungu wa uongo aliyeabudiwa sana na watu nyakati hizo. Tito alililaani lile hekalu na jengo lote likabomoka saa ile ile alipotoa laana yake. Liwali Sekundo aliyelijenga hilo hekalu, kwa amri ya Kaisari alimuomba Tito amkinge na hasira ya Kaisari wa Roma. Tito akaagiza lile hekalu lijengwe upya, lakini kwa heshima ya Mwenyezi Mungu wa kweli, sio kwa miungu ya uongo. Kanisa lilijengwa kwa siku chache na mwishowe Liwali Sekundo aliomba abatizwe yeye na familia yake yote. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 26. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito, maaskofu. Watakatifu Timotheo na Tito, mtuombee.